Hajui aliko, labda anadhani yuko kitandani. La hasha. Lisilobudi hubidi. Wameamkia mhangaiko. Mstawishaji wa kibinafsi sako kwa bako na halaiki ya maafisa wa polisi walifika alfajiri ya leo, si kuwapa ulinzi. Mara hii kusimamia ubomoaji wa nyumba zilizokuwa makao ya familia 300 hivi, na ni kweli zilibomolewa. Wingi wa polisi hapa ukiwatia kiwewe wasijue la kufanya ila kufunganya virago vyao vilivyosalia.
Hii tunajua saba ni ya serikali, ni ya KMTC, na kulikuwa na bao pale ilikuwa imeandikwa KMTC. Hiyo ndio walitangulia kubomoa hiyo bao.
Na hatujapewa notice yoyote. Sasa kama hata ni eviction, si lazima tupewe notice.
We have people who have stayed here more than 20 years, more than 30 years.
Mwanafunzi huyu Ongeri alielekea shuleni asubuhi kama kawaida yake, lakini aliporejea nyumba yao imegeuka na kuwa vifusi. Babake naye hajui la kufanya, huku mama mzazi akipakia virago pasi na kujua anakoelekea.
Hapa ndio anajua kwa hata mtoto mwenye ako secondary saa hii anajua hapa ndio kwao, juu tangu 94 mpaka saa hii mtoto ako form 3.
Wanafunzi waliokuwa wamerejea kutoka shuleni hawakuwa na chakula, wengi wakaamua bora angalau kupata chochote kuliko kukosa kabisa.
As per me, it's not fair, but as per the one who ordered them to come, maybe it is fair for Nini on his side.
Wote hawa wakiwa wafanyikazi wa taasisi ya kimatibabu KMTC na hospitali kuu ya Kenyatta. Inadaiwa kwamba kulikuwa na agizo la mahakama, agizo likionekana kutolewa mwaka 2003, lakini sahihi yake ikionekana kuwekwa tarehe ya jana. Huku pande zote zikisaka haki kupitia mizani ya haki ambayo ni mahakama, waumiao ni walalahoi walio wenyeji katika eneo hili, kwani wapiganapo fahali wawili nyasi ndo huumia. Job Mwaura, Citizen Nipashe, katika eneo la Upper Hill hapa jijini Nairobi.